Wote wanaokumbuka vita ya Ukraine ilivyoanza, Ulaya na Marekani walifunga biashara zao zote ndani ya Urusi, akina Coca-Cola, McDonald, yani zile biashara za bidhaa za madukani, bidhaa za kijamii zaidi walizifunga kutoka Urusi. Na Putin aliwadhihaki akawaambia, watoto wenu hawawezi kuangalia hiyo Netflix mnayoitoa kwangu kama wajala. Wote mnaofuatilia mnakumbuka. Sasa hii ndio vita mpya iliyoanza kati ya Ulaya, Canada na Marekani. Ulaya na Canada wameanzisha kitu kinachoitwa #boycott American product. Maana yake wanawafundisha watu wao, wananchi wao kugoma kununua bidhaa za Marekani. Huu ndo ule mwendelezo wa vita ya kodi ya Donald Trump na chawa wake ambao anawamiliki. Kwa sababu hii ni vita ya Marekani na chawa wake. Hii vita itawatafuna zaidi chawa wa Marekani, kwa sababu Marekani aliwapata hawa chawa kwa kuwapa urahisi wa kulinyonya soko lake. Sasa kila Marekani akiangalia namna gani China anavyomwacha, anapiga mahesabu afanyeje, inabidi awageukie wale chawa wake aanze kuwanyonya. Sasa hii imeanzia Canada, imekuja na Ulaya. Hashtag zishatengenezwa za kutosha kabisa, boycott American product. Msikilize huyu jamaa anasema kwamba mashelf yametolewa bidhaa za Marekani. Msikilize kwanza huyu jamaa.
Year, the LCBO sells nearly $1 billion worth of U.S. wine, beer, cider, seltzers, and spirits, including more than 3,600 products from 35 states. As of today, every single one of these products is off the shelves.
Umesikia zaidi ya bidhaa 3,600 zimeondolewa kwenye mashelf. Hizo ni bidhaa kutoka Marekani. Marekani itapona hii vita? Ilianza na Tesla, Ulaya nzima na Canada. Sasa hivi imeingia Coca-Cola, Netflix, bia, anything, yani kitu chochote made in America hakitakiwi Canada na Ulaya. Kuna msemo watu huwa wanasema anguko la Roma lilitokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe. Hivyo hivyo utakiwa ujue anguko la Marekani na Ulaya wake litatokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe. Donald Trump aliulizwa, hii vita ya kodi ulioanzisha haiwezi kufanya hawa chawa wako wakahamia kwa Mchina? Msikilize alichojibu mwenyewe Donald Trump.
Are you concerned that this move of the tariffs this week could push some of the United States' closest allies to work with China?
No, I'm not worried about it. I'm not worried about it. Yeah.
Mr. President, can I ask you about something?
I think they have a chance of doing better, actually, with the tariffs. It can actually help them in a certain way. If you look at the European Union on cars, the European Union already dropped their tariff down to 2.5%. It was announced a couple of days ago, which is a very small tariff. The United States charged very little. And I think I heard that India just a little while ago is going to be dropping its tariffs very substantially. And I said, why didn't somebody do this a long time ago?
Trump amejibu hafikirii hilo linaweza likatokea, kwamba hii vita yake ya kodi na chawa wake inaweza ikawafanya baadhi ya chawa wakaamua kumgeukia Mchina zaidi. Anajifariji kwa sababu vita ya kodi ni vita ya chakula ya wazi wazi kabisa, kwa sababu kama hutaki mimi nile nishibe kama wewe, sasa urafiki uko wapi? Where is the friendship if you don't want me to have enough food just like you? Yaani ni swala dogo tu la kujiuliza. Kuna watu wanaweza wakajiuliza, hii vita yote hii ya Marekani kupagawa na masuala ya kodi imetoka wapi? Jibu ni simple sana. Kwa miaka yote hiyo 20 na ngapi, hawa Marekani na chawa wake hawakuwahi kuanza kupata mpinzani wa kikweli kweli katika masuala ya kibiashara. Waliamini na kujiaminisha kwamba hii dunia ni yao, wataitawala mpaka Yesu Kristo arudi. Kumbe walikuwa wanajidanganya. Mshindani serious amezaliwa, naye ni China. Kila Marekani akiangalia nyuma ni namna gani China anavyomshika shati, anawaza amnyonye nani ili awe na nguvu zaidi. Jibu linakuja, wanyonye chawa wako uliowatengeneza. That's the simple answer. Hiyo ni vita ya wenyewe kwa wenyewe, unaweza ukaita Western Civil War. Sio kwamba Marekani hajamgusa Mchina au na India au kina nani, amewagusa, lakini it's more painful kwa chawa wake, kwa sababu hawa chawa hawataki kuamini huyu jamaa yetu anakuja aje kututafuna hivi, wakati mkakati wetu ilikuwa ni kutafuna watu wengine huko. Masoko ya hisa ya Marekani yamepata hasara. Mpaka jana ilikuwa ni trilioni 5 US dollar, 5 US dollar.
Stock market is crumbled. Kwingineko duniani, Mchina na India wanatengeneza soko lao, wanazika tofauti zao, wanataka watengeneze soko lao la pamoja. Ulaya na Marekani watakuwa wageni wa nani? Nyie mnaowaamini wazungu kwamba wataitawala hii dunia mpaka Isa bin Mariam arudi tena. Hawa hapo wanagombana wenyewe kwa wenyewe. #BoycottAmericanProduct. Hii ikisambaa Ulaya na Canada, Marekani atakuwa mgeni wa nani? Niambie wewe. Hii ni vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na wenyewe kuna watu mliwahi kuniambia wa kuidondosha Marekani ni wao wenyewe. Yes, hata Roma ilidondoka kwa ugomvi wa wenyewe kwa wenyewe. This is a natural thing. Superpower ikiwa inadondoka, yanajitokeza hata ambayo hukudhani angeweza akajitokeza. So this the beginning of the downfall of the superpower America. There is no reverse gear. Yaani ukumbushe, hakuna reverse gear ya anguko la hili taifa. Na wao wenyewe wanajua. Elimikeni msio wasomi.